Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema baada ya pati ni mahesabu.
Mm.
Na Esma Platnumz tunafahamu kabisa kwamba juzi alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, japokuwa kututajia miaka.
Mm.
Au ulibahatika kuona ndugu yangu?
Hapana, miaka sikuona. Huo ni wasili wa Bongo Movie, wa Bongo Star, si wa nini, mastaa wa Bongo? Ah, bana, hapana. Yaani hawa watu hawa ni wasili sana. Si ni kwa nini? Unaogopa nini?
Kwenye miaka yani.
Yaani miaka yuko lazima anatimiza miaka kadhaa au apunguze, lakini kwenye au aongeza uongo natimiza miaka 56. Yaani zile, lakini ukweli kwani yaani ukisema miaka yangu mimi sasa hivi ni 28, miaka yangu mimi 32, watakushangaa au itakuwaje? Yaani mimi ndo waga nashindwa kuelewa. Maana wakina Zari wanataja miaka yao.
Kweli.
Wakina nani Tiwa Savage hapo ametimiza miaka 41 juzi. Wanataja miaka yao.
Wakina Chibdi.
Wakina Mondi tunawafahamu miaka yao kwa sababu wenyewe mambo yao yako mtandaoni. Ukiingia hata Google na Diamond pale mnasibu watakuletea alizaliwa mwaka gani nini.
Wa mastaa wengine ambao wako hata Google hawa kidogo.
Hata Google ndo wanatuzingua hawa. Taarifa zao hata Google hazipo nini, unaona wanatusumbua sana hawa.
Kweli unakuta hasa kama star anaficha miaka yake maana yake hata Google hayupo.
Haimtambui kabisa. Google haimjui. Yaani ukianza Esma ni nani?
Mimi sivyo kinisearch hapo kapteni. Nipata Google.
Google gani ndugu yangu? Google Gaga au Gaga.
Kwenye Wikipedia kule nipo.
Au zile o Gaga, Google Gaga.
Unaona sasa Esma bwana aliletewa vitu vingi sana.
Okay.
Lakini kaamua kutuonesha pesa ambazo ameziingiza kwenye birthday yake.
Kumbe ni biashara eh?
Biashara ile. Biashara ile, yani usione watu wameenda pale kuchoma nyama, ameenda pale amechoma, nani Esma amechoma nyama, pombe za kutosha, mashampeni ya kutosha, ma Heineken sijui nini, ma Hennessy, ma nini.
Ndio maana mjini. Kwa maana yake anaalika watu kwa ajili ya faida zaidi.
Yote ilikuwa pale. Pesa, Kwa maana yake wewe yamegaramika, amenunua manyama pale.
Okay.
Amechinja mbuzi, amechinja ng'ombe, amechinja nguruwe, amechinja nini.
Anajua zitarudi.
Nguruwe hamna. Nganili mbuzi, nini, tembo, kifaru.
Vitu vyote yani vile. Kwa maana yake mimi nafikiri yani kwa sababu hiyo pesa ni nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Kwa sababu pesa hapo ni
Sasa ukiangalia hapa, alafu kumbuka walikuwa wawili.
Walikuwa na yule nani baby nani Baby Naji, Kidogo sema Baby Taraji.
Baby Naji. Baby Naji ambapo yeye alikuwepo pia pale unaonekana pia yule binti aliona, alimwambia bwana tufanye tu wote, labda sema alimwambia tufanye tu wote, tupate tu zawadi yote. Unaona?
Okay.
Na labda Esma angefanya peke yake na Baby Naji akafanya peke yake, labda Esma angepata watu wengi.
Angepata pesa nyingi.
Kuliko Baby Naji, unaona?
Ya, kabisa, ndio hivyo, ndio hivyo.
Akamwambia bwana njoo tu kutufanya wote tujipe company, unajua tena mimi na jina kuliko wewe.
Okay.
Au sio mimi dada wa Mondi.
Mimi ni mdada wa Simba mwenyewe.
Simba mwenyewe atakuwa huku, mama atakuwa mama Dangote atakuwa huku, matajiri wote wako huku.
Sasa kama huku anatoa pesa.
Njoo huku.
Hizo
Kwa hiyo wameenda kule. Sasa haya ndo pesa ambazo alizovuna kwenye biashara yake Hebu tuangalie kwanza hapo mahesabu ya pesa.
alizovuna kwenye biashara yake ya siku ya kuzaliwa.
Ukiangalia hapo unaona ni kama maburunguta kutosha. Hii ni hii milioni 1, milioni 2, milioni 3.
Pesa nyingi sana. Sio kwamba ni mengi tu yani hata hajulikani yani.
Amefunga funga eti.
Yaani amefunga funga tu ovyo ovyo yani.
Mpaka euro.
Mpaka euro nini?
Diamond huyo ndo ameleta ma euro haya.
Euro 20, euro mara naona hapa euro 10, euro 10.
Kuna euro 20 20 tu hapa. 20 20 au na 10 ipo.
Hii hapo euro 10 hiyo, alafu 20 naiona zipo kama ngapi tu hizo euro hizo hapo 20.
20 20.
Hizo hapo ni 10 10.
Si.
Yuko vizuri sana.
Mdada anafurahia.
Sana.
Pesa ndo nali.
Sabuni ya roho.
Kwa sasa mbona Esma bado mapaja anakaa nje wakati walisema watu na mabonde bonde?
Si ashajikubali. Alafu tunacheki hapa hayaonekani mabonde. Kwa hiyo aliochukua video ikabidi itengenezwe kwanza. Ndio maana alichelewa kwanza kuziposti kwa sababu alibidi kwanza ajitengeneze nini video zieditiwe fresh nini ndo ziingie sokoni. Pamoto
Kwa kumbe angeposti hivyo hivyo mabonde bonde
yangeonekana. Sasa kumbe watoto wa mjini.
Kwa sasa nali mpaka nkushamta nini fresh?
Nini?
Ankushamta wanakaa hivi tu nini fresh.
Fresh, watoto wa mjini. Ushazoea. Kawaida kabisa. Kwa hiyo watoto wa mjini ndio maana wanapenda sana kulilia nani birthday yangu si ni lini, wanajua kwamba watapata mtonyo. Wengine wanachalalaga ndugu yangu, aibu. Hata uliowapa kadi wanakwambia nakuja ni saa ngapi? Saa itakuwa saa 12. Tutakuja.
Hivyo kweli wanafanyaga hata parties za birthday?
Hapana, huwa sifanyi kwa sababu ni wachache sana.
Baharia huwezi kufanya.
Ndio maana hata Mondi mwaka huu hakufanya. Mwaka jana ile tarehe 2 mwezi alikuwa busy tu yani. Hakufanya chochote.
Hakufanya?
Hakufanya kitu chochote.
Ilikuwa busy tu yani. Party ya Mondi. Ilikuwa busy. Ile mwaka juzi ndo alifanya kubwa kubwa kuliko.
Okay.
Lakini hizi ingawa alikuwa anachukua tu kawaida ni sio unajua.
Mabaharia, baharia utafanyaje party?
Yeah, siku hizi aishapitwa na wakati siku hizi. Lakini siku hizi ndo anapamba moto kwa madada.
Wanaume unafanya kabisa party.
Kwa siku yangu ya kuzaliwa leo si ni nini ya.
Mimi mke wangu nilimfanyia niharibu zaidi ya milioni 5.
Mke wako.
Zaidi ya milioni 5.
Ukapoteza. Unaharibu afu hata zawadi anapewa zawadi pesa afike hata 50,000.
Hiyo ndo furaha yake. Nikamwambia mimi kula hasara, akasema mume wangu ndo nitakiwa iwe hivyo.
Basi jamani. Nitakuwa unijali.
Nitakiwa nijali bwana.
Sasa unataka umpendezeshe nani?
Mwanamke gharama.
Unataka umpendezeshe nani kama sio mimi?
Ndo haya tunarudi sasa huko kwa kina Max Rio, Max nani?
Max Lioba.
Max Rioba kwamba bwana mwanamke akionekana anapenda penda hela piga broko.
Mpige pini.
Lakini kama umeshamweka ndani utafanyaje?
Utafanyaje sasa? Ndio inabidi tuhudumie. Kwa kina Esma wanafurahia.
Wanafurahia sana.
Kwa hiyo hela alizopata Baby Naji kweli zinaweza kama za huyu au kwa maana yake hapa anakuwa 10,000.
Wote walikuwa wanapewa sawa. Yaani maana yake ukienda wote wamesimama pale, sawa? Wote walikuwa wamesimama.
Akija na
Anakuja Mama Dangote, anatoa 10 10 10 10 10 10 huku 10 huku 10 huku 10 huku 10 huku, anakuja Diamond dola huku dola huku dola huku dola huku.
Kwa Mondi hizo euro zilikuwa za Mondi eh?
Si ndio akabegi kale? Kale kabegi kako kameka sawa.
Kale ka euro. Kwa hiyo Mondi ana visa kwamba nikienda dola nishazoeleka dola, acha leo niende na euro.
Akufu. Leo nenda na euro.
Euro 10 10, hii euro 10,000 ni sawa na kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo hapa hivi Mondi ana sifa.
Acha.
Yuko vizuri sana.
Hata mimi sometimes naendaga benki. Nawaambia leo sichukui Tanzanian shilling.
Shilling.
Nataka nichukue euro.
Nataka nichukue,
Siku moja nimeenda nikachukua euro tu.
mimi nataka nikachukua yeni za China huko. Pesa za China.
Mimi najua nitaenda kuzitumiaje.
Ukachukua pesa za Japani kule, naomba yeni. Sasa unaenda unapeka nataka yen. Sasa wewe au dola, nataka dola. Yaani unibadilishi kama mtaki yen, naomba dola. Sasa hapa Tanzania utazitumia wapi? Nataka mimi yoyote, nataka leta randi. Nataka pesa za nje ya nchi.
Kwa hiyo bwana, ukiwa nazo zile kidogo zina kuboost sifa.
Kwamba
Sifa hapa mjini hapa ukienda hata kwenye harusi ya mtu wewe ukaonekana wewe unatoa dola.
useme sasa watu hawakuelewi. Kuna watu wengine hawazielewi. Mahela gani hayo? Sio za Burundi hizo kweli? Hapana, hizi dola ndio inakuwaje? Yaani wanataka ukitoa yale mekundu mengi, wanasema ana hela huyu jamaa. Kumbe ukitoa yani wanataka mengi.
Alafu wabongo ni mengi, yani wabongo
Ukija na dola 200 zile mbili, zile mbili ambazo ni sawa thamani ya laki ngapi? Laki kama 4 hivi. Ukatoa zile laki 4 pale zile mbili. Jamaa mtoto watu dogo. Akaja mwingine mwa 10,000 10,000 au 5 5 laki 4. Wasema huyu jamaa ana hela huyu sawa.
Amemwaga burungutu la
Amemwaga pesa za hatari. Kumbe wewe ndio umetoa hela nyingi. Yeye kaja na laki 2 za 5,000 5.
Amemwaga burungutu.
Wakati wewe dola zina kidogo wanaozielewa ni wachache sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.